Vita sana. Tuombee amani nchi yetu. Nyinyi Wazaramo vita hamjaona nyinyi, wala vita hamjavisikia. Vita hakuna kitu kibaya kama vita. Niulizeni mimi, niulizeni mimi babu yenu, vita nimeviona, nimekuja kushuhudia mimi, nimeona vichwa watu waliouawa 300,000, alafu wamewekwa sehemu moja, vichwa vimekatwa vimewekwa sehemu moja, vichwa 300,000. Vita si mchezo. Lazima tumuombe Allah nchi yetu iwe na amani, nchi yetu iwe na salama. Mambo ya kusema sijui kitanuka, sijui kitanukishwa, uongo. Hakuna kukinukisha hapa, kwa sababu vita ikiwepo, baba ulioa, mama ulioa, au nanii, ndio maana yake, huwezi kunanii. Maana wewe kimenuka utananii, eti nyie kina dada utananii, wewe utananii, thubutu utamwita mume wako bebi wakati bunduki zinapigwa. Hawa wanajeshi mnaowaona hawa mnaowaona hawa, kikinuka hawa, mama akisema haya sasa na kuachieni nchi jeshi, hawa hawanaga ujamaa hao, hawa oneni hivyo hivyo hao. Hakuna mchezo hapa kuomba vita. Mtu yoyote anayetaka kuharibu amani katika nchi yetu, huyo hafai kuangaliwa kwa jicho, anatakiwa akemewe. Tunachotaka ni kuomba amani, watu wa dini mbalimbali. Uchaguzi unakuja, upite kwa amani na salama, watu waende shamba, watu waende makazini, watu waende makanisani, watu waende msikitini, watu waishi kwa amani na salama. Vikiwepo vita, hakuna kupanga ndizi barabarani pale, hakuna mtu kupanga fenesi pale barabarani, hakuna. Amani ni ibada. Waislamu, amani ni ibada. Ndio maana utakuta Muislamu anasema amani ya Mungu iwe kwako, assalamu alaikum. Maana yake anakutakia amani. Bila amani huwezi kumsujudia Mola wako. Bila amani huwezi kwenda Maka. Bila amani wewe huwezi kula Pasaka waliyekula jana. Wewe utakula Pasaka wakati bunduki zinalia. Usifanye mchezo. Ukiona mtu analeta kauli za kuvuruga amani katika nchi yetu, huyo hafai, huyo anatakiwa atengwe huyo. Na mimi nataka nikwambieni Waislamu na wasio Waislamu, tuitunze amani katika nchi yetu, ni tunu. Haya mambo ya kuhubiri haya bila amani, wewe utahubiri hapa? Nyie bila amani, nyie bila amani utakwenda Kisarawe wewe, utakwenda Dar wewe bila amani. Unakwenda Dar, unafanya shopping, unarudi hapa, kwa sababu barabarani amani ipo, mtaani amani ipo. Na ndio mitume wote walivyokuja. Mtume Musa kaja kafundisha amani, Nuhu kaja kafundisha amani, Yesu kaja anaambia wanafunzi amani na kuachieni, amani iwe kwenu. Kaja Mtume Muhammad anasema asalamu alaikum, muwe watu wa amani. Alafu wewe unakuja huko ushalewa bia zako, unasema unataka kukiwakisha. Hapa hakuna kukiwakisha, hakiwaki. Ndio maana tunakusanyika tunaombea dua amani katika nchi yetu. Amani haimuhusu Mkristo wala Muislamu, amani inatuhusu sote. Tuko katika jahazi, tunavuka bahari, wengine wako chini, wengine wako juu. Waliokuwa chini wanataka kutoboa meli izame, lazima tuwaambie, mkitoboa tutazama. Mpango huo haufai, lazima tuheshimiane, amani ipatikane, watu wafanye vitu vyao, watu walime wajenge nyumba, watu walime wasomeshe watoto, watu walime waoe, watu walime waoe wazae. Bila haya kuwepo hauwezi kufanya hayo mambo. Kwa hiyo hili jambo nataka kusisitiza sana, ndio maana tutaombea amani serikali yetu ya kijiji, tutaombea amani wilaya yetu, tutaombea amani mkoa wetu, na tutaombea amani taifa letu. Allah atupitishe salama katika nchi hii. Wote semeni amin. Sijasikia, semeni amin.
Sijasikia, semeni amin.